Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Master, recently kumekuwa na matukio ambayo yamekupelekea wewe kuwa kidogo na shida na uongozi, serikali na baadhi ya mamlaka, na hiyo imekuja mara baada ya nyinyi kuweza kutumia njia tofauti tofauti za kufanya promotion ya kazi zenu. Tunafahamu vinyozi huwa mna staili yenu tofauti tofauti ya kujitangaza, lakini Cutting Master wewe una namna yako ambayo kidogo imekuwa imekuletea shida. Nataka kufahamu kama chama mnatumia njia gani kuweza kumaintain masuala ya maadili kwa jamii ili kuweza kufanya kazi zenu, lakini maadili yamekuwa yakisimama pale. Lakini Cutting Master pia umejifunza nini na una lipi la kuwaambia Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi?
Okay. Kutokana na kilichotokea, nimejifunza kwa sababu mimi ni mtoto, napaswa kuonywa pia. Nimejifunza kwamba kumbe napaswa kuwa miongoni mwa wanaopaswa kuyalinda sana maadili ya nchi yetu. Na hii nchi kweli, ukiangalia nchi hii imejengwa kwa maadili, na sisi ni vijana, unakuta katika utafutaji wetu tunakuwa tunajiongeza mara nyingi sana ili tufikie lengo tu. Yote kwa yote waga tunasema tunatafuta tonge, lakini nimejifunza vitu vingi sana. Kuna namna ambavyo nimeigundua kwamba kumbe unaweza ukajikuta unakosea bila kujua kama unafanya kosa. Lakini nachoshukuru ni kwamba nimejifunza, na hata kwenye miongoni mwa kitu ambacho tupo kwenye umoja wetu pia ni miongoni mwapo ni kulinda maadili ya nchi yetu, kwa sababu mimi nilikuwa wa mfano, au sio? Lakini pia nisingependa kuliongelea sana, pia naweza nikatumia hii fursa kuwaambia vijana wenzangu wengine, tunapaswa sana kuyalinda maadili, tunapaswa sana kuwalinda watoto, tunapaswa sana kulinda utu wa mwanamke, au sio bwana?
Kuheshimu jinsia zote na mwanaume kwa ujumla.
Kwa hiyo ombi langu pia kwa vijana wenzangu na watu wengine tunaotengeneza maudhui ya kimtandao kwa sababu ya kupromote biashara zetu, nafikiri kuna haja ya kutizama vizuri maudhui yetu ambayo tunayapromote ili tusiwaharibu vizazi vingine vinavyokuja. Siwezi kuliongelea sana kwa sababu pia sipo huru nalo sana kulizungumza kwa sababu lipo huko. Kwa hiyo ningesema tu ni wa kwanza kupewa onyo katika tasnia hii ya unyozi, lakini itakuwa ni funzo kubwa sana kwa vijana wenzangu wengine. Baada ya kuniona mimi nimepata shida hiyo, nafikiri wengine pia wamejifunza, na ndio maana hata kwenye umoja wetu pia tukawa tumeweka kipengele pia cha kutunza maadili. Yaani hiyo kwenye umoja ipo exactly kabisa.
Nidhamu.
Hiyo labda kiongozi aiongelee kidogo, lakini mimi kwa nafasi yangu mimi ningeongea kinamna hiyo tu, na pia nitumie fursa hii pia kuomba msamaha tena kwa mara nyingine kwa serikali yangu. Nitumie nafasi hii tena kuomba tena msamaha tena kwa mara nyingine kwa mama yangu Mama Gwajima, na pia mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu pendwa kabisa, ambaye ndio tunasema kwamba tuna support harakati zake. Ningeomba sana nisamehewe kwa sababu ni kijana pia, ni mtafutaji pia. Yote kwa yote tunapokosea tunapaswa kuonywa. Nimeonywa na nimeonyeka kweli. Nawapenda sana, nawapenda sana jamani. Kiongozi ongelea hapo.
Okay. Kama alivyozungumza ndivyo ilivyo, lakini nikiwa kama mimi naibu mwenyekiti nisizungumze mengi sana, lakini tunaomba pia mtuwie radhi kwa mara nyingine. Sasa hii ni kama TBU, yani Tanzania Barbers Union. Tunaomba radhi kwa serikali yetu Mama Gwajima, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mtusamee sana. Kiukweli katika katiba yetu pia inaeleza nidhamu, lakini ndugu yetu ni njaa tu ya maisha aliteleza. Kwa hiyo tunaomba msamaha, tunaombeni msamaha. Na sisi katika peji yetu ya Tanzania Barber Union tuliandika pale tukamuonya vizuri, ili pia pengine hata Watanzania ambao wanaweza wakatuelewa au wakaridhika na majibu, kwa sababu pia wengi walikuwa wamechukizwa na hichi kitu. Kwa hiyo tunaombeni mtusamee, na hata pia huu umoja wetu, kupitia huu umoja utashepu kila kinyozi au kila mtu yeyote kwenye hii tasnia kwenda katika maadili ambayo yanaendana na taratibu za nchi ya. Kwa hiyo hilo naomba kabisa halitakuja kulichokeza tena, na sisi tutakuwa ndo itakuwa muhimili au balozi mkubwa Au sauti ya yoyote ambaye atakosea tena, ina maana tutachukua hatua kali zaidi za kisheria.
Mabalozi wakubwa.
Sekta ambazo ni za sanaa zimeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo na sisi pia tukaona kwa nini tusiweze kuungana, eh? Japokuwa tunapitia changamoto nyingi, tunapitia vitu vingi, lakini pia tunatambua kwamba serikali yetu inathamini sanaa pamoja na maendeleo ya vijana kwa ujumla. Basi kutokana na hivyo ndipo TBU ikaamua kuweza kuunda huo umoja. Ukiachana na hivyo, tuna changamoto ambazo tumekuwa tukizipata, kwa mfano kama sisi vinyozi, kwa sababu nadhani ni kuto kuungana. Kwa mfano sanaa yetu imekuwa ikikumbwa na kitu ambacho kama tunakosa muda mwingine support kutoka serikalini. Kwa mfano labda tunashindwa hata sehemu ya kwenda, labda tukakopa pesa tuzirejeshe ili tuweze kutimiza ndoto.